Tupo na mshindi mama yetu Mama Mawigi, Best Female Digital of the Year. Hongera sana mama.
Asante sana.
Umekuwa ni usiku mzuri sana kwako.
Kwa kweli, kwa kweli.
Unauzungumziaje ushindi wako usiku wa leo?
Yaani ushindi nimeufurahia, nimeupokea kwa furaha. Nimeona Watanzania kweli wanagawa haki sawa. Kwa sababu mimi ndio comedian mzee katika hawa watoto wote. Kwa hiyo ukiangalia comments mtandaoni nimekuwa na bezo, wewe kaa chini, waachie watoto sijui nini. Lakini kupitia hii, yani BASATA wakaona kumbe mimi ninachokifanya kinastahili, kinafurahisha Watanzania, kinatoa mafundisho mtandaoni na kwenye nani. Basi wamenipa hii tuzo. Mimi nimeifurahia sana sana sana.
Wakati mchakato wa kupiga kura unaendelea, mlikuwa mnaposti pia kuongea na mashabiki wawapigie kura. Unasema watu walikuwa wakizungumza mengi sana kuvunja moyo.
Kwa kweli.
Ulikuwa unajisikiaje wakati mashambulizi ni mengi mtandaoni?
Mimi kuna wakati nilikata tamaa nikasema hapa mimi sipati kitu. Nikaenda hadi makaburini niko mzika babangu. Nikasema hapa basi kuomba mwanadamu kula imeshindikana, ngoja kamuombe marehemu. Nikaenda nikamwambia baba, waliokufa wanaona. Tunaambiwa hali kuna maisha baada ya kifo. Kwa hiyo baba, huko uliko hebu nisaidie. Hamasisha tuko wako, wanipigie kura. Kwa sababu wanadamu waongo wanasema tuko nyuma yako, kumbe huko nyuma hawapo. Au wako nyuma yako juu anachokifanya. Lakini sasa nimeamini wa Tanzania kweli mlikuwa nyuma yangu na mlikuwa mnapiga kura. Tuzo hii hapa sio ya kwangu, ni ya wapiga kura wote walionichagua mimi. Asanteni sana.
Hebu niambie kile kihali ambacho ulikuwa nacho wakati imefika kategoria yenu, alafu majina yanatajwa pale ya wale wanaoshindania. Hali ilikuwaje?
Hicho kitete kilikuwa ni kikubwa kabisa. Kwanza nimefumba macho mpaka niliposikia Mama Mawigi ndio nikafumbua. Nimepata tuzo. Nilikuwa na kitete kikubwa mno.
Okay.
Hata wakati napanda pale natetemeka, nasema yani nimepata tuzo. Kwa kweli nashukuru sana TCA, wametufanyia jambo zuri sana sana.
Tuzo hii imekupa moyo kiasi gani, na pengine sanaa ya mama yetu, mama wewe mwenyewe unaiona wapi?
Aya, naiona mbali. Naona mwaka kesho nakuja kuzizoa nyingi. Maana hii nilikuwa kwenye category 4. Nimepata moja. Kwa kweli kilikuwa ni kitu cha maajabu, nasema category 4 zote. Kwa hiyo mwaka kesho mimi ni moto wa kuotea mbali.
Okay. Kuna vijana wengi ambao ni wachekeshaji, hawajapata tuzo kwa miaka mingi wamekuwa wakifanya hizi kazi lakini hawajapata tuzo. Wewe leo umepata tuzo hii, una lipi la kuambia vijana ambao wanafanya kile ambacho unakifanya wewe, kuamini kwamba inawezekana siku moja?
Kwamba wasikate tamaa. Unajua sanaa inachosha. Sanaa inachosha. Kwa hivyo wao ni vijana bado wadogo, wakati mwingine ana shughuli ya kufanya. Kwa anapopambana akaona labda atoboi haraka anakata tamaa. Cha msingi ni kupambana. Mimi napokea tuzo hii ni mwaka wa 8 tangu nimeanza stand up comedy mtandaoni nako na miaka kadhaa huko kama 4 hivi, lakini hakuna siku ninachoka. Wakati mwingine unaweza ukatupia content ya iendi ukafuatisha nyingine, ukakaa kwenye stage. Unavyojua stand up comedy ina mambo, ina mapepo. Unaweza ukaenda umejiamini ikakutupa. Sasa wasikate tamaa, wapambane, wapambane. Mimi naona hizi tuzo zimeshakuja, tutapata wote tu.
Okay.
Wapambane tu.
Hebu tumzungumzie mwanao Koi, jinsi ambavyo anapambana kuipeleka hii sanaa ya uchekeshaji mbele. Una lipi la kuongea kwa Koi?
Mimi nasema endelee tu. Haya maneno ya watu wasimkatishe tamaa. Na hawezi, mimi naamini hawezi kwa sababu ni mwaka wa 8 yuko kwenye industry. Ananyanyuka, anatitia, ananyanyuka. Kwa hiyo mimi naamini maneno ya watu hawezi kumkatisha tamaa na ataenda mbele, maono yake ataendelea kutimilika kwa sababu hiki kiko ndani yake.
Okay. Cha mwisho kabisa ulichekesha pale ukasema kwamba usiongee sana.
First unaelewa waya. Yaani waya hapa message yako umeshatuma. Wewe naye unatuangusha. Unafurahia vimilioni 5. Yaani waya unajua kila kitu wanakionaga kidogo. Vya kwao tu. Sasa hapa mimi ni mwakilishi unajua wa haya Tanzania. Sasa rais wa haya asije kunishusha kwamba naona sangilia milioni 5 maana nilikuwa nazugazuga pale. Najidai sijaona, sijawa excited, kumbe huku ndani naungua.
Mama, hongera sana.
Asante sana. Haya wenzangu naleta tuzo Kagera hii hapa. Msiniponde.